Kwa mkoa, mimi naitwa Evangelist Ezekiel kutoka Kenya, Mombasa.
Ndio.
Na Tanzania mi huwa nasema imekuwa naita home.
Home.
Home mahali tumekuwa na undugu na ukaribu wa ajabu sana.
Ndio.
Na hata nikiwa Kenya watu wengi husema huduma yangu iko huku.
Aha.
Lakini kwa sababu nadhani vile Mungu alivyoipanga, moyo wangu ilikuja ikapenda Tanzania sana sana, mpaka wakati mwingine mke wangu akaniuliza ni kwenda kuishi huko lakini ni kwa sababu ya ukarimu wa watu wa Tanzania na upendo walio nao. Na tangu tuanze mikutano, ijapokuwa imekuwa mikutano mikubwa, mwaka huu sikuwa nimepanga kuanzia huku.
Ndio.
Mungu aliponituma mwaka huu nilikuwa najua ninaanzia nje ya Afrika. So tukaanza kupanga mikutano Germany. Nilipokuwa kwa maombi, nikimaliza maombi, Mungu akaniambia ninaenda Tanzania. Akatumia lugha maeneo ambao kuna kabila ya Wachaga. Mimi sikujua wako wapi. So nilipomuuliza huyu akaniambia, pastor, huko ni Kilimanjaro. Lakini akaniambia huko kuna wasomi. Akaniambia huko kuna wasomi. Sasa nikimuuliza akaniambia ni kweli hao watu wamesoma. Nikamwambia basi mipango ambayo tuko nayo ng'ambo itabidi iahirishwe mpaka mwisho wa mwezi wa 3. Mungu ametutuma tupeleke habari njema Tanzania kwanza. Na nachukua hii nafasi kumwambia Mungu ni asante, na pia taifa la Tanzania asante kwa mwongozo wa Daktari Mama Samia.
Asante.
Kwangu mimi namuita mzazi kwa sababu ya malezi ambayo analea nao wa Tanzania, watu kukaa na umoja na upendo mwingi.
Ndio.
Mungu ambariki na Mungu ampe maisha marefu.
Amina.
Tunapokuja kuwa na mkutano huu, pia tutachukua nafasi ya kuombea nchi ya Tanzania wakati huu wa uchaguzi. Mungu atupe amani. Nasema atupe amani kwa sababu kwa kiwango fulani nimekuwa sehemu ya Tanzania kwa ukarimu wao na jinsi ambavyo tumeishi.
Ndio.
Mungu atupe amani wakati wa uchaguzi. Mungu apeane ushindi kwa Watanzania wote, wajihisi anayechaguliwa ni mzazi wao na ni kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuwaongoza.
Ndio.
Na Mungu upande wangu, Mungu akaweze kumpa Rais Mama Samia maisha marefu na uongozi wa kipekee na ujasiri kwa kazi anayofanya.
Amina.
Hata tukiwa Kenya tunashuhudia kazi anayofanya.
Ndio.
Mungu akaweze kumbariki zaidi.
Amina.
Tutakapoomba hatutasahau kumwombea.
Amina.
Ni jukumu letu kumweka mbele za Bwana na kuhakikisha kwamba Mungu amempa kibali kikubwa.
Amina.
Binafsi, kwa niaba ya kanisa la New Life tunasema ni asante kufika kwenye ofisi yako na mapokezi haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina. Amina.
Tunasema ni asante sana.
Asante sana.
God bless you.
Bwana, nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba ametujalia afya na uzima na kuiona siku ya leo, kwa sababu si tulioko hapa Mungu anatupenda sana. Kuna wenzetu saizi wengine hawapo, wengine wako mahospitali, lakini imempendeza Mungu sisi leo kukutana hapa. Mtumishi wa Mungu Baba Ezekiel, karibu sana na timu yako.
Asante sana.
Tulipata faraja kwamba mwaka huu umeuchagua mkoa wetu wa Kilimanjaro kuja kufanya maombi na mahubiri na kuliombea taifa. Na kwa kweli kazi mnayofanya ni kazi nzuri. Na nawaona katika kuliombea taifa, lakini mnamuombea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe nguvu ili aendelee kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kupitia kwako na kanisa. Na sisi baada ya msaidizi wako hapo kuja kutuambia, nikamuuliza nikamwambia, bwana wewe umekuja kutuambia leo unatupa taarifa, kwa sababu tunaona ITV, kila nikifungua ITV naona matangazo kwamba mko Kilimanjaro, mko Kia na nini.
Sasa lakini hiyo tukawa
Nikawa niliomba msamaha mapema kabla hujatoa maelekezo mheshimiwa.
tunajadiliana, akasema tuliona tuanze amsha amsha ya watu huku, watu kulielewa jambo hili, lakini tukasema ni vizuri na tukamwambia tunawakaribisha sana, na akasema leo mtumishi wa Mungu Baba Ezekiel utapita kutusalimia, na kwa kweli tumefurahi sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana na sisi kama viongozi wa mkoa, kamati ya usalama ya mkoa, huyu ndo katibu wa kamati ya usalama, katibu tawala wa mkoa. Tumefurahi kwamba mkoa sasa unakuwa na matukio mengi. Juzi tulikuwa na tukio la Kili Marathon hapa, lilikusanyisha watu karibu 20,000. Sasa hatujapoa. Baba Ezekiel naye anakuja. Kwa hiyo mkoa utakuwa huko kwenye hali ya shughuli za kila wakati, shughuli za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia shughuli za kidini za kumwomba Mungu na kuombea viongozi wetu.
Kilimanjaro.
Hilo ni jambo jema sana. Na kwa sababu mnaanza tarehe 14, 15, 16, ni jambo pia zuri, na Mheshimiwa Rais atapata bahati ya kuja kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro tarehe 9. Atakuja tarehe 8 kwa maana ya shughuli ya wanawake mkoani wa Arusha, alafu atapumzika Arusha, lakini tarehe 9 anakuja Kilimanjaro kwa ajili ya kufungua mradi mkubwa sana, mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe kwa awamu ya kwanza. Kwa sababu mradi ulikuwa muda mrefu. Sasa Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na fedha alizoleta, na kwa kweli yeye ndio mwanzilishi wa huo mradi, hata jiwe la msingi aliweka yeye. Kwa hiyo sasa anakuja kuzindua kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo atapita barabara hiyo, anakuja kwa gari. Kwa hiyo akifanya hivi ataona hata nini hapa, basi na sisi tutamwambia mtumishi wa Mungu Ezekiel yuko hapa na timu yake kwa ajili ya kuliombea taifa.
Nataona. Amen. Yes.
Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana, Mungu awabariki, na tumefurahi sana kwamba tuko mikoa 26 na ukiongeza na ya Zanzibar ile iko 31. Kwa hiyo sisi mmetupa bahati na heshima hiyo. Umetaja baadhi ya mikoa, kama umetaja nadhani ni 4 5, lakini wa kwetu sisi unaingia sasa unakuwa mkoa wa 6 au mkoa wa 7.
Yeah.
Kwa hiyo bado Tanzania ina mikoa mingi. Na najua watu wakiona wanatamani na wao Baba Ezekiel uende pia kwao pia kwa ajili ya maombi na kuliombea taifa letu.
Yeah.
Na kama mnavyojua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa nchi yetu. Tunataka wananchi wa Tanzania wanaongozwa kwa umahiri mkubwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wao watulivu, waende wakapige kura kwa kiongozi ambaye wanayemtaka. Lakini mimi najua tu Baba Ezekiel, na wewe unajua kiongozi wanamtaka ni yule Daktari Samia Suluhu Hassan na msururu ambao anao. Basi nikukaribishe sana.
Sasa na mheshimiwa, kabla hujamkaribisha baba, sikutambulisha watu ambao tumeambatana nao, jambo ambalo ni muhimu sana.
Asante.
Tuko na Bishop Lai ambaye ni nafikiri Bishop jina kamili na kanisa nikakosea.
Asante. Naitwa Bishop Joseph Mlai Laiza wa kanisa la Christian Life Church Tanzania.
Ndio.
Tuko Arusha.
Mko Arusha.
Nimefurahi kufika hapa.
Amina.
Amen. Ni msimamizi pia haya makanisa karibu sasa ni ulimwenguni kote.
Na Arusha pale mlishafanya?
Ya Arusha tulifanya pale viwanja vya magereza Kisongo.
Kisongo.
Nafikiri ni moja katika mikutano mikubwa iliyofanyika. Yeah.
Basi mikutano mikubwa. Unajua Arusha sisi hatushindani nao kina Siraji hawa, lakini na sisi hapa Kilimanjaro hapa sisi ni pia ni mkoa, kwanza ni mkoa ambao una jina kubwa.
Kabisa.
Ina kivutio kikubwa cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo
Na nafikiri umeona tumekuwekea kwenye mabango, tulikuwekea picha ya mlima.
watu wa Arusha wasijifanye nani, lakini hatuwezi kushindana nao kwa sababu unajua na anyway, tutaona sisi, tutaona.
Gateway pia gateway ya kwenda duniani.
Kwa hiyo tutaona Tutaona mambo yatakavyokuwa. Ndio.
Naam baba. Kwa hiyo pia nimeambatana na kama hivyo Bishop Lai, nimeambatana na Mzee Sami ambaye ni moja ya viongozi wakuu katika huduma ya New Life inayosimamiwa na baba yetu Pastor Ezekiel. Yeah. Na Mzee Konyonyi ni moja pia viongozi wakuu wa huduma hii ambaye anasimamiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Lakini pia nimeambatana na wakili wetu. Wakili, naomba sogea. Huyu ni wakili ambaye anasimamia mambo yote ya huduma ya New Life Tanzania. Ikimaanisha kwamba jambo lolote lile ambalo litahusu sheria, kama ujuavyo kwamba huduma hizi zinafanya kazi na serikali kwa mujibu wa sheria, mambo mbalimbali, basi yeye anaweza akawakilisha vizuri na akaitafsiri sheria vizuri upande wa New Life, upande wa Tanzania.
Sawa sawa.
Naam, lakini pia nimeambatana na ni timu ya protocol, lakini pia ni bishop. Bishop nani baba?
Bishop Sadiki Kinanda.
Makanisa gani?
Maranatha.
Makanisa ya Maranatha nafikiri yanafahamika sana. Bishop. Lakini pia nimeambatana na mchungaji wa New Life anaitwa Raphael, yuko pale Himo. Nafikiri kama hajaja kumsalimia mheshimiwa pale, nafikiri tutamleta. Lakini pia nimeambatana na mtumishi nani?
Apostle Dani.
Apostle Dani yuko pale Boma Ng'ombe. Na viongozi wengine pengine wengi wale pia nao ni wachungaji ambao siwezi taja moja moja. Lakini pia tuna timu kubwa iko hapo chini. Nafikiri ukichungulia dirishani kwako utaona msafara mkubwa. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi mema ambayo watu wamekuwa nayo juu ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kwa sababu ya ile huduma anayoitoa na inapogusa watu.
Mkubwa.
Na hivi tunapozungumza na wewe mheshimiwa, watu wako kule uwanjani kwa taarifa nilizonazo wakisubiri ujio wake kwa ajili tu angalau ya kumpa maua na kusalimia. Hata ikikupendeza Mungu na wasaidizi wako, hata ungemfikisha mgeni wako pale kwa uwanja, nafikiri wangebarikiwa sana wale watu zaidi.
Mimi tumeshampa bwana funguo zote. Unajua tuna majukumu. Unajua rais akija hapa ni yaani hata kama anakuja kwa nusu saa, lakini ujue shughuli yake sio ndogo.
Yes. Na
Lakini funguo tumekupa na tumekuja kuonana, basi mambo yatakwenda tu. Na hao marafiki zangu waandishi wa habari hao na makamera yao, naona habari zetu zitakwenda vizuri tu.
ya wako.